Hadithi ya pili imepokelewa na sahaba ambaye ni Abu Huraira radhiyallahu anhu, Allah amridhie, an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama qal, ya kwamba Abu Huraira anatueleza kwamba kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, Mtume alisema tu'radu al-a'malu yawmu al-ithnaini wal khamis, hakika matendo ya waja dunia nzima, ulimwengu mzima, yanapandishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala siku ya lundi na siku ya jeudi. Ndizo siku mbili ambazo matendo ya kila wiki yanapandishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume alipoulizwa kwa nini hizi siku mbili unazifunga, Mtume akawa amesema fa uhibbu an yu'rada amali wa ana saimun. Mtume akawa amesema kwamba napenda mimi matendo yangu yawe ni yenye kupandishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili hali nimefunga. Kwa hiyo sababu ya Mtume kufunga hizi siku mbili kama ilivyokuja ndani ya hadithi hii ni kuwa lundi ambao ni siku ya Jumatatu ndo siku ambayo matendo ya wiki yanapanda, na siku matendo ya wiki yanapanda kupandishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni siku ya Alhamis ambayo ni siku ya jeudi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam sababu iliyompelekea yeye kuwa akifunga siku hizi mbili ni kuwa alikuwa akitaka matendo yake yapandishwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili hali amefunga. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nasi tujitahidi, tunapenda matendo yetu yaweze kupandishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuige Mtume nasi tuwe katika hali ya kufunga siku hizo mbili ili matendo yapandishwe pamoja na saumu hiyo, kwa ajili saumu malipo yayo Allah subhanahu wa ta'ala yeye peke yake ndo mwenye kuilipa. Hakuna malipo ya saumu yanayojulikana, Allah peke yake ndiye anayelipa, na vile vile saumu ina malipo yaliyokuwa makubwa. Kwa tujitahidi tuifanye hii nasi kuwa ni sunna ya maisha yetu, kusaumu lundi na jeudi. Hadithi hii ameipokea Imamu Tirmidhi.